Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 4 huwa ni kumbukumbu ya kifo cha mwigizaji nguli wa filamu za Bongo Movie Steven Charles Kanumba, na siku hii ni siku ambayo waigizaji wote wa filamu za Tanzania huwa wanamkumbuka kipekee sana Steven Charles Kanumba. Ni moja kati ya mtu ambaye amefanya mambo makubwa sana kwenye upande wa filamu za Bongo Movie kwa kipindi cha uhai wake. Sasa moja kati ya watu ambao wanaumizwa sana na kifo cha Steven Charles Kanumba ni Patrick Kanumba na Jenifa Kanumba, kwa kuwa hawa walichukuliwa kama watoto wa Kanumba kisanaa, na waga wanatumia tarehe 7 mwezi wa 4 kitofauti sana, maana mara kwa mara tumekuwa tukishuhudia video zao ambazo zinaonyesha wakiwa kwa pamoja kwenye kaburi la Kanumba sana ifikapo siku ya kumbukumbu ya kifo cha Kanumba. Hii ni video ambayo imewekwa leo na Patrick Kanumba kwenye ukurasa wake ikionyesha yeye na Jenifa Kanumba wakiwa kwenye kaburi hilo la Steven Charles Kanumba wakiwa wanafanya usafi. Kanumba ndiye aliyetambua vipaji vya watoto hao wawili ambao ni Patrick Kanumba na Jenifa Kanumba, na akaamua kuwashika mkono na kuwaingiza rasmi kwenye tasnia ya filamu, na kweli walifanya vizuri na wakabaki kwenye historia na ramani ya filamu nchini Tanzania, na hadi sasa Patrick pamoja na Jenifa bado wanaendelea kufanya vyema katika swala nzima la filamu hapa Tanzania. Kwa hiyo Patrick ameshare hii video na hakuna chochote ambacho aliandika isipokuwa alhamdulillah. Alimshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yaliyotokea, kwa kuwa yote huwa ni mipango ya Mungu, hakuna ajuaye kesho yake. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram wa Patrick, hicho ndicho alichopost akionyesha kwamba bado watamuenzi miaka na miaka Steven Charles Kanumba, na heshima yake kwao haitokuja ifutike hata siku moja. Nadhani ni jambo la majonzi sana kwa kila mmoja kila anapokumbuka kifo cha marehemu Steven Charles Kanumba, kwa kuwa aliondoka kipindi watu wengi bado wakiwa wanamhitaji. Tasnia ya filamu ya Bongo Movie ilikuwa imesimama vyema sana kwa sehemu nzuri kipindi cha Steven Charles Kanumba. So hiyo ni kutoka kwenye ukurasa wa Patrick Kanumba, anashare video hii ikionyesha wakiwa wanafanya usafi hapo. Kanumba alifariki tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2012 na alifariki huku akiwa ana heshima kubwa sana kwa yote ambayo aliyofanya kwenye Bongo Movie. So nikombe tafadhali, endelea kuwa nasi, endelea kufuatilia YouTube channel yetu, subscribe, kisha pia unaweka comment ya kuwatia nguvu Patrick Kanumba pamoja na Jenifa Kanumba, lakini kubwa pia hakikisha unaweka comment ya kumwombea Steven Charles Kanumba huko aliko, halale salama.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.